Sasa umekosa geto unashindwa kumpeleka hata makaburini mzee. Unamshikisha kwenye msalaba.
Karibuni. Sawa. Chadi. Ngoja nifungie mlango kwanza. Wewe usaidie. Yes.
Vipi?
Nisikilize ndugu yangu. Hawa ni dada zetu, sawa? Sio mzee mwenye nyumba kanistua hapo chini.
Ah, mzee mwenye nyumba.
Walikuwa wanaombea hifadhi.
Ah, ombea hifadhi yako.
Kuna story ndio nitakupa. Ngoja ni unajua kuongea mbele ya wageni tena sio?
Eh, hamna neno.
Kwa
Karibuni bwana, mimi naitwa Chadi. Karibuni, mimi ni kama kaka yenu na nyinyi kama dada zangu. Karibuni bwana.
Watalala chumba chetu hichi.
Sawa, hamna neno.
Narudi sasa kuelekea.
Ah, poa. Karibuni. Cheupe, karibu.
Basi. Punguza uchangamfu. Sawa.
Imekuweje?
Hiyo story sasa ndefu. Sawa. Mimi mpaka nimeonea huruma.
Eh, kabisa.
Haki ya nani nikikusimulia unalia.
Lakini sio wanalala hapa siku hizi kadhaa.
Ni leo tu. Kesho wanaamka wanaendelea na maisha yao.
Hamna shida. Sisi binadamu tunakutana na changamoto.
Sasa
hata kama watazuia siku mbili tatu nne, hamna neno.
Kwambieje, nisikilize basi. Kwa sababu kilichofanya niongee na wewe hapa ni kitu hichi.
Kidole.
Kuwa na heshima basi kimoja. Sasa Unanisikia sasa?
Sawa.
Sisi ni wanaume tumeumbiwa tamaa, lakini naomba usilete tamaa kwa hawa dada za watu. Wanapitia changamoto, mimi sijataka tusimulie huko, sijataka nini. Tumewapa hifadhi, waache watulie, kesho wataamka zao salama, waendelee na shughuli zao. Naomba tusiwasumbue Chadi.
Mimi siwezi kufanya hivyo bwana. Watu wana shida tena uanze kuwaletea mambo ya nani wasumbue. Hawa mimi na tuwaache asubuhi, kama wataondoka fresh.
Ndio nasema sio tena.
Siwezi kufanya hivyo bwana. Yaani haya mambo hata
Nisikilize basi. Sio unaanza kujifanya mara umesahau sio t-shirt sio nini. Usiku mmoja tunalala sebuleni hata kama bila shuka, sio kesi, sisi wa kiume bwana.
Eh, yani hamna neno, mimi nishakupata hapo. Mimi siwezi nikafanya hivyo
Usiende tena chumbani kwao. Tulale hapa hapa tutulie.
Siwezi Mimi ndo nakwambiaje, huo ujinga siwezi kufanya.
Waache wapumzike kwa amani.
Si ushanipa maelekezo yanatosha mwanangu. Wewe tulale hapa kama vipi, mimi nalala hapa. Wewe kama utalala kochi lile poa.
Nizime taa basi.
Kuna watu humu ndani. Hamna, tuko sisi peke yetu. Tuko peke yetu, lala. Ngoja kwanza kawashe taa.
Mama yangu, game over.
Nyie. Ndio maana nilikuwa nasikia pumzi.
Sister, wewe njoo ulale. Njoo ulale.
Naogopa.
Ah, msiogope nyewe, laleni tu, mimi namtoa huyu.
Sasa unanitoa nikutoe? Umesema kabisa tulale sebuleni. Jamani, huyu kaniambia tulale sebuleni. Na nimekuja nilijua tu nitamkuta huyu.
Sasa
Pumzika tu, usiwaze, namtoa.
Ah.
Sasa nikwambia kabisa usije tuache walale wageni hao.
God have mercy upon us.
Kwani kuna nini?
Nyewe laleni, huyu naongea naye namtoa. Unajua bwana. Nyinyi kama dada zetu msiwaze.
Afu wewe unabaki.
Ah, tunatoka wote.
Namtoa.
Eh? Sasa mbona umekuja kutokezea tena?
Mimi hapana, mimi naogopa.
Yule nenda sebuleni. Nenda sebuleni tukalale. Nenda basi, hao wataogopa.
Hivi hawa si kama dada zetu. Wewe tamaa zitakupeleka wapi? Hawa si kama dada zetu hawa. Tunatafuta nini?
Wewe tamaa ndo zimekuleta wewe. Yaani huyu hakuna kitu atawafanya hapa na huyu nampeleka kesho hata vituo vya polisi huyu. Wewe wanawake wawili hawa si sawa na dada zetu hawa wewe.
Sasa mbona ulikuwa unanishika miguu?
Wewe unamshika mguu na ameanza muda huyu, ameanza muda, mimi namwangalia, mimi nakuangalia tu wewe, nakuangalia tu, unakuja unazunguka, unawapandia, unazunguka.
Chadi.
Wewe una tabia gani wewe?
Huyo kwa ananipumulia hapa.
Si ndio na angekupumulia wewe. Huyu ni sawa na dada yako. Huyu pia ni sawa na dada. Na mwenye nyumba ndio kakukabidhisha akasema wape hifadhi hawa.
Kesho asubuhi wataondoka, wewe unawageuka tena jamani.
Bwana usinione nimenyamaza ukanichukulia taila, sawa? Mtu si anasema kabisa mtu unamshika mguu kaka.
Umemshika nyonyo huyo, unamuemea mtu puani, unamuemea mtu mdomoni.
Tena nyonyo lako.
Ishu sio langu, wao umekabidhiwa na mwenye nyumba, wahifadhi, sio uwashike manyonyo hao.
Wewe tumekubaliana tuende sebuleni, unatafuta nini huku?
Unafanya nini wewe huku? Nani kakuleta huku? Huku umefata nini wewe?
Sasa sikiliza, sikiliza. Mimi si ndo blaza. Mimi nasema nyie laleni, hakuna atakayewagusa.
Hakuna cha ublaza, tayari ushauharibu. Hao huyu anakuonaje? Unamheshimu huyu wewe? Hamna. Umeshajivunjia heshima hapo. Kuna mtu anakuamini hapo? Nenda sebleni, mimi nilale na wageni wawe na amani. Ushajivunjia heshima. Eti wewe unamwamini huyu wewe tena?
Hapana.
Hakuna mtu anakuamini hapa.
Hata wewe sikuamini.
Ona.
Safi, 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 safi sister.
Ona, hatuaminiki wote licha upumbavu.
Safi sister. Safi.
Huwa hapa nani madam?
Safi. Sasa sikiliza, sikiliza, sawa? Mimi ninachosema nimeshaanza kuona hiyo eti mimi nikalale sebuleni ulale na hawa sio watoto wadogo. Sawa? Nisikilize, sawa? Waache wageni wapumzike. Kama ishu sisi watoto wa kiume, watu wazima au watu wazima, sawa? Ni kuongea nao bwana, mimi na ndugu yangu huyu, kwa kuwa nyinyi ni wageni, sisi tumezidiwa, mnatusaidieje?
Twende, asante kwa msaada wetu.
Asanteni. Acha tu tukatafute pa kulala.
Nyumba itufui.
Hapana kwa kweli.
Hawa kaka unakuta mapepo bao.
Wana tamaa, yaani wameshindwa kabisa kujishikilia.
Wengine huko nje nje.
Ndio kwanza lisali moja tu la usingizi.
Mapepo bao.
Asanteni kaka zangu.
Usiwaambie hata asante. Usiwaambie hata asante. Au kaka ni mapepo bao.
Haya, umelizika eh?
Nimelizika, umelizika.